Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wale mnaotufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Maajabu 18. Leo tupo katika mwendelezo ule ule wa kupeana elimu ya maarifa. Watu wengi sana kuna vitu wanahitaji kujua kuhusu mahusiano, mambo ya ndoa, ushirika, lakini pia na kazi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinawashughulisha watu sana kulingana na mfumo wa maisha, lakini isitoshe tu na hali halisi ambayo iliyopo kwa sasa. Kuna changamoto nyingi sana ambazo tunapitia katika kipindi hiki, lakini kipindi ambacho lazima uwe na maarifa ili usiweze kupotea. Kuna vitu ambavyo vimepotea na hasa kwenye malezi yale ambayo kwa walio wengi tumepitia. Sasa hivi hakuna. Kulingana na mfumo unavyobadilika, mtu anatamani apate aidha ni mke sahihi au mume sahihi au kitu sahihi ambacho kitamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hili ndio hitaji la msingi ambalo watu kwa sasa wanahitaji. Kwa hiyo tumepata maoni mbalimbali na kuna watu wanahitaji tutoe darasa kwa uwazi sana, lakini pia tukaona pia ni vizuri tukifanya hivyo ili kuwasaidia. Kuna makundi manne katika mfumo wetu sisi wanadamu kwamba tumeumbwa kupitia vitu vinne, lakini pia kuna makundi manne ya msingi ambayo yanatugawanya, ikiwa ni moto, udongo, maji na upepo. Lakini inategemea na uelewa wa watu. Kuna watu ambao wanauelewa wa haraka na kuna watu ambao hawana uelewa wa haraka. Lakini si hivyo tu, katika kupeana elimu kuna mtu ambaye anaelewa hadi umueleze kwa kumshika kabisa, bana umeona hiki. Na kuna mtu mwingine ukimueleza, bana wewe uko kwenye kundi hili unapaswa ufanye hiki na hiki, ana uwezo wa kuelewa. Kwa hiyo tukaona ni bora tuchambue jina moja moja ili kila mtu anaweza akafuatilia jina lake na akajua, kumbe Sheikh kashauri hivi kwa sababu 1 2 3 4. Sasa turudi kwenye pointi ya msingi. Tukasema ni vizuri kuanza kuchambua kazi ambayo mtu akiifanya kwake itakuwa ni nzuri sana. Sio kwamba kazi nyingine hawezi kufanya, anaweza, lakini kazi ambayo sisi tutakayomshauri itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu sisi tumefanya research ya majina kwa miaka 13. Kwa tunaweza tukakujua vile ulivyo, na tunaweza pia kwa uwezo ambao Mungu ametupa tukaongea vitu ambavyo ukivifuata na utaona mwenyewe nini kinaendelea katika kile unachokifanya. Kwa hiyo leo tunataka tuzungumzie majina kwa uwazi. Kwa hiyo tutaanza majina kama tulivyochambua kwenye mahitaji ya msingi, lakini tukachambua kwenye ndoa, tukachambua watu wanaoendana kwenye mafanikio, watu ambao hawaendani, lakini tukaona pia tugusie pia na kazi, japo kuna vitu vingi hatujavimaliza, lakini tutaendelea kutoa ufafanuzi wa haya ambayo tunayatolea elimu. Leo tunazungumzia majina, lakini jina linaloanza na A. Hawa watu ambao jina linaloanza na A, A kwa maana ya A ama ile A, E, I, O, U kwa maana ya irabu. Hawa ni watu ambao tumekuwa tukiongelea namna walivyo kulingana na zile changamoto walizonazo, kwamba ni watu wenye maumivu ya vichwa, sometime macho, lakini ni watu wenye changamoto za maumivu pia ya moyo kadri wanavyokuwa ama wakiwa hawanywi maji kwa wingi, hiyo hali itakuwa inawatokea. Lakini pia ni watu wenye changamoto za maumivu kwa baadhi ya mida ya miguu, lakini watu ambao ni wapweke sana ama wanapenda kujitenga, na ni watu wanaonekana kama wenye viburi hivi, lakini ni kwa namna ambavyo watu wanawaona, lakini ni watu ambao ukiwaeleza ni wazito kidogo kuelewa, lakini wakishaelewa wanakuwa wameelewa moja kwa moja. Kwa hiyo kazi gani sasa wafanye? Hili ndio jambo ambalo tumeona tujaribu kuliongelea, lakini tutakuwa tunachambua majina yote hadi mwisho kama tulivyochambua nyuma kwamba hili jina na hili yale yanayoendana tutakuwa tunasema kwa ushauri wetu kwamba wafanye kazi zipi. Kwa hiyo hawa watu Tunawashauri wafanye kazi ambazo watakuwa wana kituo maalum, kwa maana wanaweza wakafungua ofisi na ile ofisi watu wanamfata yeye pale alipo. Kwa hiyo kama atatoka sehemu moja kwenda nyingine, basi anaenda, lakini anaenda kukaa sehemu moja, anahudumia watu. Hii itawasaidia sana na wataona mafanikio makubwa. Iwe ni kazi ya mikono ama iwe ni kazi ambayo ni ya elimu kwamba mtu kasomea, ni vizuri kuliko kazi zile za kwenda huku na kurudi, kwenda na kurudi. Kwa hiyo tunawashauri wafungue ofisi zao, yani watu wawafate kwa adresi yao. Na kama ni kazi pengine ni kazi labda ya kumuvu, sawa, lakini iwe kazi ya kukaa. Kwa mfano kazi ya udereva ni kazi ya kukaa. Anakuwa amekaa sehemu moja anafanya kazi zake, sio kazi ile za kumuvu, kuzurura, kutembea kwa miguu kwenda huku na huku. Wanaweza wakafanya, lakini hazitowapa mafanikio makubwa. Kwa hiyo wakifanya kazi za kukaa na kuwahudumia watu, basi wataona mafanikio makubwa sana. Lakini kuna watu ambao wao hawastahili kufanya kazi hizo. Kwa hiyo huko mbele tutakuja kuwaelezea, lakini kwa leo tumeongelea hizo irabu. Kwa hiyo hawa watu wakifanya kazi za kukaa zitawasaidia sana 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 sana, na wataona mafanikio makubwa sana, kwa sababu watakuwa wanatumia akili lakini pia watakuwa wanatumia ujuzi ambao wao walijifunza. Kwa hiyo ule ujuzi unakuwa wao hautoki, ni tofauti na aina ya watu wengine. Kwa hiyo hawa wakifanya kazi hizo zitawasaidia sana sana na wataona mafanikio makubwa. Usiende kufanya kazi za machinga, za kutembeza vitu mabarabarani wala vitu kama hapana. Usiende kulima, japo unaweza ukalima hata kwa kutumia pesa na vitu kama hivyo, lakini mafanikio hutoyaona. Fungua ofisi yako, simama hapo, uwe na kituo maalum, kama ni kununua mazao ama kama ni kazi yote, lakini fungua kituo. Yani haya majina ni majina ambayo wakifungua ofisi wakasimamia hizo ofisi zao, basi wataona mafanikio. Hata sio lazima ofisi, unaweza ukafanya hata kazi za wakala kama labda Tigo Pesa, M-Pesa na vitu kama hivyo, ama shughuli yoyote, lakini fungua, uwe na sehemu maalum ya kufanyia kazi. Kwa hiyo utaona mafanikio makubwa sana. Kwa leo tuishie hapo. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.